Assalamu alaikum, karibu katika kipindi chetu cha Mwanaharakati, na leo tuko naye.
Wale watoto mwanzo naanza na wajukuu wa Mtume.
Ndio.
Hicho kisa ambacho kwamba kila mtu anakijua maarufu.
Sallallahu
Wajukuu wa Mtume walikuwa wamekaa sehemu hivi wanafanya mambo yao, akatokea mzee mmoja alikuwa pale anatawadha, akakosea yule mzee kwenye kutawadha, kwa sababu wale wajukuu wa Mtume Hassan na Hussein wamelelewa kwenye maadili. Umeona bwana, hawakuweza kama sasa hivi mashehe yao ambao kwamba tunawaona kwenye TV wanavyotupia na vijembe. Wale wana maadili na ile ni elimu pia, mashehe wasome. Wale hawakuweza, na ni wajukuu wa Mtume, hawakuweza kumpata yule mzee, bwana mzee hujui kutawadha bwana, mbona hapa kuna pakavu bwana, tia maji hapo. Walifanya nini? Si visa vipo. Walikwenda pale, yule mmoja akamwambia mwenzake, ambaye mzee huyu bwana ananiambia mimi sijui kutawadha. Umeona, na yeye ndo hajui kutawadha. Anambia yeye ndo hajui kutawadha. Yule mzee akamwambia wewe kutawadha. Akatawadha yule wa kwanza mpaka akamaliza. Akamwambia na wewe tawadha. Na yule mwingine akatawadha kama alivyotawadha yule mwingine. Yule mzee mwenyewe akajua, mimi kumbe ndo nimekosea. Ndio akashukuru. Tuke ni tu.
Bilali! Wa Bilali! Wa Bilali! Mtoto pumbavu, sijui limekwenda wapi. Wa Bilali! Bilali!
Mzee mbona fujo wewe eh? Umeng'ania tu Bilali! Wa Bilali! Wa Bilali! Mimi si tu Bilali, naitwa Bill. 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 Sababu wote washikaji wote wananijua. Takuja nikuchunie mbele za watu siku mzee one so wewe.
Nyamaza pumbavu wewe. Mimi baba yako nakuita. Unakuja kimya kimya, afu unaletea viswahili vya ajabu ajabu. Sijui viswahili vya Bongo Movie, sijui bongo bongo, sijui Bongo Forever. Mpumbavu mkubwa wewe. Nimekupa jina zuri kabisa Bilali bin Rabah, jina la swahaba wa Mtume. Wewe unataka kuharibu jina hilo pumbavu. Kwanza nani kakwambia uvae kofia yangu?
Mimi nimekuta pale chini pale nimechukua nimevaa. Kwani mimi kivaa kuna nini?
Alafu wewe kachukua kavaa. Unataka uirudishe haraka pumbavu.
Basi mzee naona ushaanza kuporomoka hapo. Tuachane na haya, ongea mengine. Maana mzee ukawivi, uko kama dingi yake na madenge kila wakati.
Pumbavu mkubwa wewe. Unanifananisha na baba yako.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa watazamaji na wafuatiliaji wetu wa channel yetu pendwa ya Ustadh Shafii Online TV. Bado tupo katika harakati zetu za dini na karibuni sana katika kipindi chetu cha Mwanaharakati. Kipindi chetu hiki kinatembelea masheikh mbalimbali na pia watu maarufu mbalimbali ambao walipigania Uislamu kwa nafasi zao kwa wakati wao. Na leo tupo na Bob Sule, ni mtu maarufu ambaye naye pia alipigania Uislamu kwa wakati wake na kwa nafasi yake. Bob Sule, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Vipi hali kaka?
Alhamdulillah ala kulli hali.
Naam, wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV, nafikiri kuna baadhi wanakufahamu, wengine pia hawakufahamu. Huyu ni Bob Sule, miongoni mwa wasanii wa Maadili Movie, waanzilishi wa Maadili Movie. Tukizungumzia filamu za Yusra, Kadari, Nafsi Lawama,
Eh? Imekuwaje? Watu wengine dharau kwa biashara za watu.
We baba, ina maana hii njia yote hii ukuiona hii mpaka uje kumwaga biashara za watu huku? Eh? Njia kubwa hii hujaiona mpaka umekuja kunimwagia biashara zangu jamani. Hata utalipa hapa nimekwambia.
Samani.
Samani kitu gani? Hapa unalipa, hakuna cha samani wala nini.
Sikuona.
Wewe njia yote hiyo. Baba vipi? Ya kuharibu haribu biashara za watu hapa.
Samani.
Naongea na wewe hapo.
Samani sana mamangu.
Samani kitu gani? Mchanganya saizi asubuhi asubuhi unalipa hapa.
Kwani nimemwaga nini hapa?
Nimemwaga nini na maana huoni?
Samani sana, nimetia hasara sana.
Umetia hasara ndio kwa ina maana wewe huoni?
Naomba fimbo yangu. Samani lakini.
Fimbo.
Kuna fimbo yangu hapa chini naomba.
Bwana usitaki kunichanganya unajua.
Nina mtihani wa macho mamangu.
Wewe kipofu.
Nina mtihani wa macho mama.
Mbuzi ya Yatima na nyingi nyinginezo ambazo walifanya, na tumeona kimya, tukasema ngoja kwanza tukazungumze naye, kimya chao kinatokana na nini? Bob Sule, kwako.
Naam. Nashukuru mwanzo, alhamdulillah ala kulli hali.
Ndio.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya kufika sehemu kama hii na kuongea, na pia tunawashukuru nyinyi ambao kwamba mnajitahidi vijana kuwafuata watu ambao kwamba labda hamuwaoni hamuwasikii katika masuala ya dini, alafu mkenda mkajua sababu gani zinakwamisha watu.
Ndio. Ndio.
Basi mambo mengine ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, lakini katika masuala yetu yale ambayo kwamba tulikuwa tunafanya especially katika kama ulivyosema movie zile filamu za maadili, kweli tulianzisha ule mchakato wa filamu za maadili, tulifanya zile filamu nzuri nzuri, mashallah, zilipendwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kipindi ni kipindi kirefu, in fact almost wewe huwezi ukajua, lakini kwa haraka haraka ni ishapita hata miaka 10.
Sasa hivi
Maanake zile karne zishapita. Kuna hawa vijana generation ya sasa hawazijui kabisa, zimekufa.
na ndio maana nilisema kuna watu inawezekana wanakufahamu na kuna wengine kizazi cha nyuma hawakufahamu.
Wanaotufahamu labda ni wale umri wetu, na kipindi kile tulivyokuwa tunafanya kama sisi wengine tulikuwa hata mvi hatuna.
Ndio.
Sasa hivi kaja hapa, mtakuwa mnashirikiana naye katika masuala ya pale msikitini.
Inshallah Imamu, mimi nashukuru sana kwa sababu hiyo ilikuwa ni moja ya ndoto zangu kupata msaidizi pale kutokana na shughuli za pale zilivyo pale.
Ndio. Naam, Allahu Akbar. Ehe, na hapa niko naye nyumbani mimi. Masuala yote utakuwa unamfuata hapa, kila kitu utakuwa sawa.
Sawa, lakini nilikuwa na ombi moja Imamu, kwa sababu pale nyumbani niko kijana mimi peke yangu pamoja na wazazi.
Naam.
Kwa nilikuwa naomba tungekuwa naye pamoja pale, nadhani ukaribu ungekuwa uko zaidi na shughuli zetu tungezifanya vizuri zaidi.
Itakuwa kheri, itakuwa kheri kubwa. Idris, ama wewe unasemaje?
Mi kwa upande wangu sioni tatizo sana kwa sababu huyu ndo atakayekuwa mwenzangu, tunashirikiana katika mambo ya madrasa. Basi tukiwa pamoja muda mwingi inaweza kutusaidia kupanga ratiba zetu vizuri.
Ndio.
Sababu mvi zimeanza, lakini kwenye sanaa hakuna kuzeeka kama tunavyojua.
Ndio. Ndio.
Sanaa inahitajika kwenye movie, au mababa wanahitajika, mababu wanahitajika, mabibi wanahitajika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Niliwahi kumsikia msanii mmoja wa hawa upande wa pili alipokuwa anahojiwa akasema kwamba siku moja alisema kwamba mimi bwana siwezi nikaigiza mpaka niwe mzee kama Amitabh Bachchan.
Ndio.
Siwezi. Umeona bwana?
Ndio.
Sanaa haina umri bwana. Kwa sababu hii mnaelimisha, kuna babake fulani, kuna babu yake fulani. Sasa wale mababu, ikiwa wewe hutaki kuigiza mpaka umri wako uwe mzee, unataka uwe handsome tu ndio uigize. Sasa babake nani atapatikana wapi?
Ndio hapo.
Babu yake nani atapatikana wapi?
Ndio.
Hiyo ni ufinyu tu wa kuelewa masuala ya sanaa, lakini all in all ni kwamba sasa hivi mambo yamebadilika na tunatamani tuendelee kuigiza zile filamu za maadili, tunatamani sana, lakini madamu nia tunayo na imani jambo linaweza likafanyika, na tupo kwenye mchakato huo inshallah.
Ndio. Ndio.
Na sasa hivi hata sisi wenyewe, maana sisi huwa tunafuatilia filamu za aina tofauti tofauti, hata hawa upande wa pili wa Bongo Movie, japokuwa ndugu zetu wanakuwa, siwasemi vibaya, lakini kila mimi ninavyowatazama naona ubunifu wao sana umeishia kwenye mapenzi.
Ndio.
Huyu anampenda huyu, huyu anatembea na huyu, huyu anatembea na shemeji yake, huyu. Ukitazama kwenye television unakutana na vitu kama hivyo, vitu ambavyo kwamba sisi tulikuwa tunavipiga vita, tunataka tulete mabadiliko. Umeona bwana? Kweli sasa hivi dunia nzima imetawaliwa na mapenzi, lakini kuna utaratibu ambao kwamba mnaweza mkaufuata watu wakapenda vitu. Labda nitoe mfano mzuri, nimefikia hatua mpaka natizama, kuna tamthilia moja inaendelea sasa hivi kwenye matelevision wanaita Kombolela. Ile Kombolela imepata umaarufu kwa sababu labda wameigiza vitu ambavyo kwamba vipo Uswahilini, ni maisha ambayo kwamba watu wanayaishi Yaani ni maisha wanayoishi watu Uswahilini yale yale, haijapokuwa kidogo kidogo tunaongeza, kwa sababu ile ni filamu, lazima iwe na matukio, kwa sababu wale jamaa wanafanya ile tamthilia yao vizuri sana, mashallah, wanajitahidi, lakini sio masuala ya maadili yale, lakini wanafuata maadili ya mtu ya Mwafrika na ya Mtanzania.
Yanagusa jamii.
Sisi tunataka maadili full full, ambapo kwamba hapo ndo tunakuja kukwama sasa. Tunatukwamisha kitu gani? Tunatakiwa sasa hivi tutengeneze vitu kwa ubora mkubwa sana. Hakuna ile kwamba ili mradi mfanye, ili mradi watu waelimishwe, mtu kakaa pale. Ifanyeni kitu kizuri. Unajua Watanzania bwana, mimi nawapenda sana. Watanzania wana tabia moja, kama kitu ni kizuri hawakubali kitasifiwa tu,
Lazima watakiunga mkono.
watakiunga mkono, lakini kama kitu ni kibaya no.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi? Saa 7 kasoro mpaka sasa bado upo?
Ala, Nilikuwa nafanya tahfidh kidogo hapa, lakini wacha niwahi eh? Allahu akbar. Haya, ahsante.
Jina la Muhammad kwenye mlango wa pepo, Bashiria wetu Rasuli aliona Baba Adam.
Mke wangu vipi? Ina maana muda huu ushamaliza kuswali? Kama mimi nimeondoka hata sijafika hapo madrasa shop, wewe tayari unatizama makatuni haya. Ushaswali mke wangu? La. Ina maana kumbe wewe huswali eh? Unanidanganya mimi tu. Nikiondoka unatandika mswala, unauondoa una Subhanallah. Hata tabia hii umeianza lini mke wangu? Ina maana siku zote hizi kumbe huswali. Sasa sisi tulifanya vitu vizuri, lakini it's high time kama tunataka kufanya sasa hivi. Tushasoma kwa Waturuki, tunaona filamu zao, umeona wale wanavyofanya, hatuwaigi wale, hatuwaigi mavazi yao. Sisi pia ni watu ambao kwamba tunaweza tukabuni vitu vizuri, tufanye kwa njia yetu, lakini ule ubora tuwaige wenzetu, lakini kwa njia yetu sisi. Inawezekana.
Labda Babu Sule, wakati mnaingia katika filamu za maadili, yani mnaanzisha, kipi hasa kiliwashawishi mpaka mmeanzisha filamu za maadili?
Filamu za maadili sisi kilichotushawishi hasa ni mmomonyoko wa maadili katika jamii. Tuliona wenzetu wanaigiza, wamepata nafasi nzuri, wanaonekana kwenye television, lakini wanachokiigiza sicho ambacho kwamba jamii wanataka kutazama. For example, vitu vingi vitatokezea, mnakaa na familia, wewe, babako, mamako, mke wako, nani, mara ghafla lazima ukae na remote mkononi. Ikifika hatua fulani lazima uzime tu chap, kwa sababu vitu ambavyo kwamba vingine sivyo.
Ili watoto
Mtu anataka kuigiza mapenzi mpaka lazima ati alale na mwanamke kitandani, mpaka avae bukta, mpaka washikane. Watu wa magharibi wanafanya vile, sisi wa Tanzania tuko hivyo, na sio kabisa.
sio maadili yetu,
Kwani mfano hai, tukitizama zile movie za Waturuki tunaona kuna movie zinaendelea nyingi, nishaziona sijui za kina Osman Bey kina nani. Tunajua Osman Bey mke wake ni yule, na tunamuona kwa wanapendana kweli na mke wake, tunawaona, lakini hatujaona hata sini moja wakilala kitandani, hatujaona hata sini moja wakibusiana. Lakini kwa ile filamu inavyoigizwa, wewe tayari unapata picha ya jamaa anampenda kweli mke wake. Ipo hizo tunaita kujiongeza creativity. Umeona bwana, inawezekana.
ubunifu.
Na sisi kwenye filamu zetu tulijaribu kufanya vitu kama hivyo.
Sasa Babu Sule, wakati mnaigiza filamu zenu, upokeaji wake kwa Waislamu au kwa watazamaji walipokea vipi kwa wewe ulivyo unavyoona?
Pale ndo tulipofeli sisi, kwa sababu upokeaji ulikuwa ni mkubwa mzuri sana, watu wamependa sana, mnafanya kitu kizuri, lakini baada ya pale ikawa sasa sisi uwezo wetu una kuendana na watu wanavyotaka ukashindikana, kwa sababu finance ilikuwa ni ndogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kipindi kile tulikuwa tunauza CD, CD zikakata ghafla. Umeona bwana, kabla watu wa Azam TV hawajaanza na mambo ya sinema. Kwani Azam TV katika ilikuwa Azam 2 ile ilipokuwa inaanzishwa ile ZBC2, filamu zetu zilikuwa zinaonyeshwa sana pale, zinatamba sana filamu zetu za maadili.
Nakumbuka
Umeona basi, zilionyeshwa na watu walizipenda sana, na watu wengi walizijua kupitia pale.
mpaka Afisa nakumbuka alikuwa anaangalia.
Mimi kabisa marafiki zangu wasema bwana Wakristo wananiambia mimi nikiwaachia watoto wangu nyumbani filamu zenu, nawaachia bwana. Kwa sababu najua hakuna kitu chochote ambacho kwamba cha offense ambacho kwamba kitawafanya kitawakwaza, wala hatushiki remote wala nini. Lakini baada ya pale, baada ya masidi tena kufa na nini na hali ya maisha, lazima tuende mbio, watu wana familia, watu wanakuwa wakubwa, ndio maana ikashindikana, tukashindwa mbele. Lakini sasa hivi nahisi ni wakati mzuri. Wanasema wakati bora ni wakati wa Mwenyezi Mungu. Labda sisi tulikuwa tunataka kipindi kile kufanya vile, labda ikashindwa, lakini Maadamu nia zetu ni nzuri na maadamu kitu ambacho tunafanya ni kizuri, ni kizuri kwenye jamii, basi nahisi sasa hivi ndio it's the right time tunaweza kwa sababu story tunazo, story za dini zinaishi. Uzuri wa story za dini na za maadili, maadili ya dini na dini, maadili maanake yapo na dini ipo, zinaishi.
Zinaishi.
Wallahi mpaka leo kuna movie ile inaitwa The Message, ile Ar-Risala.
Ar-Risala.
Ile movie mimi nimeiona nilipokuwa mdogo.
Na mimi nikaja nikaiangalia.
Wale watu walioigiza mwenani nahisi wote marehemu, lakini ikiwekwa leo pale inakutouch na unaipenda. Na nyingi filamu za madamu ni kitu cha mafunzo kinaishi, kile ni kama mawaidha. Mawaidha leo utasikiliza ya kina Othman Maalim, ya kina marehemu wengine washapita, kina Sheikh Nyundo, lakini mawaidha yao hayafi. Hiyo ndio mfano mzuri wa kutengeneza kitu kizuri kinaishi.
Bob Sule, Madrasa Shop ipo imekufa?
Madrasa Shop naweza nikasema ipo kama ambaye haipo,
Ndio. Kwa nini?
kwa sababu majukumu, viongozi tumegawanyika, wengine wapo Zanzibar, wengine wapo hapa Dar es Salaam, wengine wapo na mambo yao. Sasa ule wakati wa kukaa pamoja sasa tuanzishe lile jambo, ile mwanzo mgumu, na mtu kila kitu kinahitajika fedha.
Ndio.
Sasa na sisi tutakuwa watu wazima wengine. Sasa kila tukikaa tukijaribu kutengeneza kitu kizuri, tutaishia bana hapa sasa hapa zinahitajika expenses kubwa zaidi ambazo kama ni nje ya uwezo wetu, basi kama tunakwama. Lakini madamu nia ipo, watu wa expect vitu vikubwa vitakuja. Na watu kila weekend si wanakimbilia kwenda kutazama Kombolela, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Siwapigii debe Azam TV, lakini wametengeneza kitu ambacho kwamba watu wanakipenda, si ndio? Mimi nawaahidi watu watakimbia kwenda kutizama tamthilia tutakayoitengeneza sisi ya maadili. Itakuwa ina maadili, lakini yale matukio ya ndani, insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, watu watakuwa wanakimbia kwenda kuifuatilia tamthilia kutazama. Hiyo ni ahadi naiweka kama Mwenyezi Mungu ataniwezesha insha Allah.
Ndio. Inshallah. Labda kwa nini sasa Madrasa Shop mliachana na filamu? Kwa sababu ni muda mrefu sababu ya kuacha filamu, kukaa kimya mpaka watu wanaulizia, na baadhi ya watu bado wanaziulizia filamu.
Tunataka, kwa sababu tumeacha, kwa sababu kipindi fulani tulitaka kutengeneza vitu vikubwa ambavyo kwamba viko nje ya uwezo wetu, na tukitengeneza vitu vidogo vidogo tunahisi kama bado tunajishusha, kama watu watatudharau kama walianza hivi, angalia sasa hivi hivi hawana kitu.
Ndio. Ndio.
Sasa pia tukijaribu kuwaza makubwa, ndio hapo tuna sita, miaka inaenda tuna sita, lakini this time tumeamua inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu
Bob Sule, katika kazi za sanaa za kuact filamu, najua kuna changamoto nyingi sana zinatokea, ima katika wakati wa location au katika kuendesha tu kundi, maana ujue watu mshakuwa wengi, kunakuwa na changamoto zake, mshakuwa kundi. Sasa katika wakati mnaigiza filamu zenu, matukio gani ambayo mtayasahau?
katika kikundi chetu, sio
Achana na watu, yani labda katika kuigiza, labda filamu hii tulipata na mitihani hii hii, au katika changamoto tulikutana nao hii hii hii, wewe ambao ulihisi ni changamoto kubwa katika mambo ya kuigiza ni hii?
changamoto katika kuigiza hazikosekani kama walivyosema, lakini sisi bwana ni kama Mwenyezi Mungu alikuwa mwenyewe katupigia rehema zake katika kazi yetu, kwa sababu sisi tulikuwa mara nyingi tunakwenda kwenye mfumo wa maadili na dini, yaani tumeng'ang'ania humo.
Yeah. Yeah.
Sasa changamoto tunazozipata tunajua kama ni mitihani ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba tunatikisika kidogo ili tufanye. Sasa jambo linaweza kuwa kubwa, lakini sisi tunalichukulia kama la kawaida.
Yeah.
Tumepatikana na mitihani, lakini ni tunasema katika kikundi chetu kuna msemo ulikuwa tunautumia kule, ni kama tunaita duara dufu.
Yeah.
Kuna baadhi ya mambo yanakuwa yanatokea kule kule na yanaishia kule kule.
Na solve huko huko location.
Huko huko. Na sasa pia mambo kama yale katika uwajibikaji wetu tumewekeana miko kwamba hata kwenye vyombo vya habari tunakuwa hatuvi expose.
Kama Yeah.
Sisi tunajaribu kufocus kwenye vitu vizuri tu, vitu vibaya
Bob Sule, kwa sisi Waislamu tumekuwa kidogo watu wa kuna baadhi ya watu ni wapingaji pingaji, yani wapo kwa ajili ya kupinga pinga. Kuna watu wanasema kaswida zinafaa, kuna watu wanasema kaswida hazifai. Na kwa upande wenu wa filamu, mlipata watu kama hawa kuwapinga kuhusiana na uigizaji wenu, kuupinga kwamba haufai, sio halali, hauna faida yote kwa Uislamu?
na huwa ukosekani.
Tulikuwa tena kipindi kile tulikuwa sisi wenyewe damu moto vijana.
Ndio. Ndio.
Basi mtu akikupinga na wewe unakasirika, unahamaki nini, unatoleana maneno.
Ndio.
Umeona bwana, kwamba yeye anaona kile kitu akifanya. Maana mtu anaweza kuuliza, bwana, mimi nafanya filamu, filamu kwani zipo kwenye dini? Mtume alifanya filamu, kama maswahaba walifanya filamu. Nyinyi mmepata wapi mambo ya filamu?
Lakini anaosema hivyo filamu ya Kiarabu anaangalia.
Sana tu. Hiyo tunapingana wenyewe kwa wenyewe. Lakini na sisi tulikuwa kupitia elimu yetu ndogo tuliokuwa nayo, basi kwa sababu zile filamu huwa tunafuata, kuna mashehe zetu ambao kwamba wametusomesha, tunatafuta ushauri kwao. Umeona? Vitu kama vile majibu yake yalikuwa yapo na yapo wazi.
Ndio.
Mimi kama mimi nishawahi kuhojiana na mtu akaniuliza hivyo, nikamwambia filamu zipo kwenye dini. Akacheka sana yule jamaa. Akaniambia filamu umepata wapi kwenye dini? Sahaba gani kaigiza? Nikamwambia mwanzo, kitu cha kwanza turudi kwenye Qur'ani. Qur'ani ukiangalia vitu vingi vimewekwa kwenye mifano. Umeona bana, mifano Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema mfano huu angalieni hivi. Mifano Mwenyezi Mungu kapigia mpaka ngamia, kapigia mpaka mbu sijui.
Ndio. Chungu.
Umeona bwana? Sasa Mwenyezi Mungu alikuwa uwezo wake ni mkubwa, alikuwa anyooshe tu maelezo, bwana hapa nataka hivi. Hana haja ya kutupa mifano. Kwa nini Mwenyezi Mungu atupe mfano sisi wakati katumiliki? Kwa nini atupe mfano?
Ndio.
Lakini ndio maisha katuumba na tujua sisi hawa watu hawaendi mpaka kwa mifano. Mtu mwingine pia nikampa mfano, unataka TV kwenye filamu, kwenye dini ya TV ipo. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Makureishi washamkamata. Mbona bwana hana cha kusema, wanamwambia bwana, wewe umesema umekwenda si usiku, umekwenda mbinguni, umekwenda Baitul Maqdis kwa usiku mmoja.
Ndio.
Haya, wakaitwa wale watu ambao kwamba washatembea kwenye Baitul Maqdis kule, si waliitwa, wakaulizwa, wakaambiwa haya, wewe tuambie ulivyoviona kule, kwa sababu hawa watu washafika kule, waeleze ulivyoviona kule, hawa watathibitisha kama ni kweli. Kwani pale riwaya zinasemaje? Pale riwaya zinasema Mwenyezi Mungu yaani kama akamuonesha ile Baitul Maqdis, kama TV imekuja mbele yake, akawa anavitaja vitu mpaka wale wenyewe wanasema sodakta kweli ipo, sodakta kweli ipo. Kwani ingekuwa ni uwezo wake yeye kama binadamu, mtume angeweza kuwatajia wale?
Siwezi kuangalia.
Sasa si hiyo TV, unataka TV gani? Au unataka mpaka usomeke haya? Haya, nimekuja kwenye filamu sasa. Mwenyezi Mungu mwenyewe sana tuonyesha uwezo wake.
Ndio.
Wale watoto mwanzo tunaanza na wajukuu wa Mtume.
Ndio.
Hicho kisa ambacho kwamba kila mtu anakijua maarufu. Wajukuu wa Mtume walikuwa wamekaa sehemu hivi wanafanya mambo yao, akatokea mzee mmoja alikuwa pale anatawadha, akakosea yule mzee kwenye kutawadha, kwa sababu wale wajukuu wa Mtume Hassan na Hussein wamelelewa kwenye maadili. Umeona bwana, hawakuweza kama sasa hivi mashehe hao ambao kwamba tunawaona kwenye TV wanavyotupia na vijembe. Wale wana maadili na ile ni elimu pia mashehe wasome. Wale hawakuweza, na ni wajukuu wa Mtume, hawakuweza kupata yule mzee, bwana mzee hujui kutawadha bwana, mbona hapa kuna pakavu bwana, tia maji hapo. Walifanya nini? Si visa vipo. Walikwenda pale, yule mmoja akamwambia mwenzake, ambaye mzee huyu bwana ananiambia mimi sijui kutawadha. Umeona, na yeye ndo hajui kutawadha. Anambia yeye ndo hajui kutawadha. Yule mzee akamwambia haya, wewe kutawadha. Akatawadha yule wa kwanza mpaka akamaliza. Akamwambia na wewe tawadha. Na yule mwingine akatawadha kama alivyotawadha yule mwingine. Yule mzee mwenyewe akajua, mimi kumbe ndo nimekosea. Anambia ndio, akashukuru. Tuke mtoto. Yeye akacheka yule mzee. Umeona, wamemfundisha kwa hekima.
Kwa hekima.
Sasa si hayo maigizo, unataka maigizo gani tena?
Naam.
Hapo tumepata picha kwamba kwa maigizo ndio mtu anapata kuelewa zaidi.
Ndio, ndio.
Haya, nakupa maigizo ya mwisho ambayo kwamba ni ultimate yao ya mwisho.
Ndio.
Kama unataka chukua, hutaki nenda. Wakati watoto wa Nabii Adam walipopigana wakauana, mmoja akafa. Umeona bana, kilichotokea kitu gani?
Ile ya kunguru au
Exactly. Kunguru walikuja pale wakapigana, mmoja akafa, mwingine akachubua shimo akamzika. Kwani Mwenyezi Mungu alishindwa kumpa mmoja tu ilhamu, akafukua akamzika mpaka ile maigizo.
akili yako akamzika mwenzie.
Kwani hatusomi bado kwamba mtu mkifanya kitu kwa maigizo ndio watu wanaelewa zaidi? Kwani hapo watu au dini tu ndio labda tunasoma tunayotaka sisi, mengine hatuyataki. Si hayo mifano sasa, na mifano ipo mengi, mimi nayajua ipo mengi kwa sababu mimi napenda sanaa na nafuatilia na nasoma dini, naona mifano hakuna kupinga.
Ndio.
Kama tutakuwa tunakosea, tunatakiwa turekebishe baadhi ya vitu, lakini sio ukurupuke haifai haifai. Babu vipi?
Naam, wapenzi wa watazamaji na wafuatiliaji wa channel yetu ya Ustadh Shafii Online TV, kama mlivyomsikia Bob Sule kazungumza maneno mengi, vitu vingi, akielezea Maandalizi mapya ya filamu zao walipotoka mpaka sasa, na anaandaa kwa ajili ya kuwaletea filamu mpya za maadili. Kwanza ingia channel yetu ya Ustadh Shafii Online TV, subscribe, pia unaweza ukashare link kwa ajili ya kwa ambao hawajaanza kutufuatilia wanaweza kutufuatilia Ustadh Shafii Online TV. Babu Sule, kuna wakati watu walifikiri kwamba hii Madrasa Shop iko Zanzibar au iko Pemba. Labda unafikiri kwa nini watu walifikiria nyinyi kwa Pemba au Zanzibar? Na bado watu wengi sana wanafikiria nyinyi wa Zanzibar au Pemba.
Si kwa sababu ya maadili, kwamba kama Tanzania hapa tuna picha fulani inajenga kwamba ukiona filamu ya bara basi lazima utaona vichupi vinini, unajua hii filamu ya bara ni ya huku. Sasa ile yetu tulikuwa sisi tunavaa nguo za stara, ndio watu wanajua wanaojistiri ni watu wa Zanzibar nini, lakini kiuhalisia walikuwepo Wazanzibari kwenye zile filamu zetu, kwa sababu sisi hatubagui mtu yote anakuja na giza.
Ndio. Ndio.
Walikuwepo watu wa Zanzibar na tulikuwepo na sisi watu wa Dar es Salaam pia. Umeona bwana, tulikuwa tumeungana ili kuunganisha nguvu kufanya lile jambo. Hata pia watu wa Coast Coast, Tanga, Mombasa, kila mtu anasema lake, hao watu wa Mombasa hawa, hao watu wa, lakini sisi ni hapa Dar es Salaam na kituo chetu maalum kilikuwa kwa Masjid Idrisa pale, ndio ofisi yetu kuu ilikuwa pale, na ni watu hapa Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Sema ndo wasanii wale ambao kwamba labda wenyewe wanajiita wasanii wakubwa wa Tanzania wa Bongo Movie, walikuwa hatuna ukaribu nao. Kwa hivyo walikuwa wao hawatujui, wao wana mambo yao na sisi tuna mambo yetu, umeona bwana. Lakini tulikuwa tunawasiliana na baadhi ya wasanii ambao kwamba walikuwa wanajitahidi kufanya filamu za maadili, lakini ndio hivyo, sisi ni hapa Dar es Salaam, makao makuu yetu tulikuwa pale Msikiti wa Idrisa, na this time tutafanya mambo makubwa zaidi, tutatangazia ofisi yetu, tutajaribu kurecruit wasanii, tutachagua wasanii. Kama mtu una kipaji chako unaona kama huna cha kwenda kupeleka, labda unaona kule ukienda kule unaogopa mambo kuvaa nguo za uchi au mkawakula, Madrasa Shop Mungu akipenda itarudi kwa vishindo na nguvu zote insha Allah.
Labda swali la mwisho Babu Sule, kwa upande wa story, nani mtunzi wa story? Na kila mtu alikuwa anatunga au kuna mtu maalum ambaye alikuwa anatunga?
Story ndugu yetu Saidi Juma Kinyogoli, mhadhiri maarufu anajulikana Tanzania.
Ndio.
Mashaallah, Mwenyezi Mungu amempa ilhamu nzuri katika masuala ya kukaa chini na kufikiria jambo gani lifanya. Hata yeye ukiwa na story yako ndogo hivi unaweza kumhadisia, basi mashallah Mwenyezi Mungu anampa upeo, anaweza akaifanya kwa upana na uzuri wake kwamba yeye kasoma dini, yale matukio ya maadili yanakuwa anayachomekea mle ndani, basi alhamdulillah kitu kinakuwa kinapendeza. Haya, ukija upande wa uchangamkaji pia alikuwa na ndugu yetu mwingine alikuwa anaitwa Swale Isa Humudi, yuko Zanzibar sasa hivi.
Ndio.
Alikuwa naye pia Mwenyezi Mungu alimpa upeo, akitazama kitu anaweza kaongezea hivi, anaweza kaongea jambo kwa urahisi tu, kwa uwepesi tu hivi. Kwa bwana hapo usifanye hivyo, wewe ukachukulia kama uwepesi. Lakini sasa stori zetu sisi nilikuwa ni za kwa sababu kwenye dini, kwenye maadili kuna stori nyingi sana. Nyingi sana yani. Yaani stori za dini za maadili huwezi kuzimaliza. Hatupati shida katika masuala ya stori. Hatupati shida kabisa. Yaani sisi ndio tunashindwa sisi, lakini stori zipo zaidi ya 100, yani zimepangana. Ni sisi tu kuzifanyia kazi na kuchomekea yale matukio ya maadili yale ambayo kwamba watu wataelimika huku wataburudika.
Naam, wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Ustadh Shafii Online TV, ni katika kipindi chetu cha Mwanaharakati, na leo alhamdulillah tumemtembelea Babu Sule, ni msanii mkubwa wa filamu za maadili ambaye alifanya mambo makubwa katika wakati wake, naye na bado sasa hivi anatuahidi vitu vinaletwa, ni tayari kuvipata. Naam, tumefika hapa Kigamboni hapa Mnadani ambapo ni ofisini kwa Babu Sule, na alhamdulillah anauza vifaa hapa vya magari na pikipiki. Kama unahitaji hivyo vifaa basi unaweza ukafika hapa. Ukifika hapa Mnadani unaweza ukaulizia dukani kwa Babu Sule, au pia unaweza tukaweka namba zake kwenye screen au akazitaja mwenyewe. Kwa mwenye shida naye yoyote anaweza akamtafuta. Vifaa hapa vya magari bei rahisi tu. Ukifika hapa utakutana na Babu Sule, utajipatia vifaa vya magari, pikipiki kama mnavyoviona hapo. Inshallah Babu Sule, labda unaweza ukawatajia namba. Kuna wengine watu wana magari wanahitaji labda wakakuchangia au wana pikipiki.
Okay, namba nafikiri zitapita hapo chini kwenye screen hapo.
Ndio.
Muona bwana, na ofisi yetu inaitwa K-Zone. Tuko hapa Kigamboni hapa Mnadani, Tungi Mnadani, barabarani tu kama unavyoona hapa.
Ndio.
Ukija hapa tunafanya service hapo nje ya magari, tunabadilisha matairi, tunafanya wheel balance. Yaani hapa Filter zipo, brake pad nini, mambo hata magari na pikipiki pia yote unapata inshallah ukija anytime.
Ni vifaa vya magari tu, hauna pikipiki.
Na hawa pia watakuwa katika mambo yetu pia. Hii ni kampuni inaitwa K-Zone, inaweza ikawa ni wadhamini wakuu pia katika yale masuala ya movie zetu inshallah.
Kila mjani.
Ndio maana mimi huwa niko hapa.
Neno la mwisho kwa wapenzi wako wanaokufuatilia na kupenda.
Neno la mwisho, kaeni mkao wa kula inshallah, tumuombe Mwenyezi Mungu na tuwe na subra katika kila jambo ambalo kwamba tunataka kulifanya.
Ndio ndio.
Kwa mitihani ipo, kugombana kupo, kutokuelewana kupo, lakini mwisho wa siku madamu njia yenu ni moja, mtakiwa na sisi njia yetu ni nini? Njia yetu ni kwenda kwa njia ya siratul mustaqim, njia iliyonyoka, na ndio lengo na madhumuni. Na mwisho kabisa, labda napenda tu kuwakumbusha mashabiki zetu na ndugu zetu na jamaa zetu, pia tuombeane dua katika kila jambo, especially kwa ndugu zetu waliotangulia. Tulikuwa na mdogo wetu alikuwa anaitwa Jafari Msambaa, naye alipita na alifariki. Umeona bwana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Usimkose kwenye dua zetu, njia yake na njia yetu ndio hiyo hiyo, almautu babun, na kila mtu ataingia. Kwa hivyo insha Allah, kwa hapa tulipofikia, mimi sina la kuambia la zaidi, ila nawaahidi tu mambo mazuri yanakuja. Kaeni mkao wa kula, insha Allah tuko pamoja.